Tunasahau Mungu, tunaenda nje, tunaanza kupatana na kujiingiza katika mambo ya dunia, tunajiona kwamba sisi tumefika, hatumhitaji Mungu katika maisha. But at some given point unamhitaji Mungu zaidi hata kushinda elimu yako, hata kushinda kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mnaponiona mimi hapa, msinione mimi ni mjinga, ama msiseme wanaokoka ni wale ambao hawajasoma ama ni wale watu wajinga ambao hawajui. Mimi ninajua tena vizuri sana, lakini pamoja na kule kujua kwangu, ninampenda Mungu zaidi yako. Pigie Bwana makofi. Na kwa sababu hiyo nataka leo tuangalie kijana na ulimwengu wa sasa. Kijana na ulimwengu wa sasa. Nitahubiri Kiswahili, sitaki kuhubiri Kizungu. Nikihubiri Kizungu wengine watakuwa wako vizuri, lakini wengine watakuwa na hanga. I want to preach in English. Nitaongea Kiswahili, ikiwezekana nitachanganya Kiduruma. Though nilivyokuwa nikiishi huku nilikuwa I was speaking fluently Duruma, lakini kwa sasa kule kwetu ni Wagiriama watupu, so Kiduruma changu kiko corrupt kidogo, lakini bado niko vizuri. Kijana na ulimwengu wa sasa. And in my teaching nitakuwa nikiwa engage na wauliza maswali na naomba mnijibu. My first question. Kijana ni nani? Nisaidiwe na microphone, kipaza sauti tafadhali. Kijana ni nani? Peleka microphone pale haraka haraka tuchangamke. Na ukilala na kutaja wewe. Ni wapi ni hapo? Who is a youth? Kijana ni nani? Kijana ni nani? Yes, nimeona mkono hapo. Kijana ni nani? Yes.
Kwa kijana, hata kama umeoa lakini wewe bado ni kijana, kuanzia kama 18 ama 13, siku hizi wao wanaita teenagers.
Haya, tumpigie Bwana makofi kwa ajili yake, amejaribu sana sana. Wewe umeiba notes zangu, lakini pia ni sawa. Je, kuna mwingine ambaye anataka kujaribu? Yes, leta kipaza sauti hapo. Yes.
Kijana ni mtoto ambaye ajua mazuri na mabaya.
Kijana ni mtu anayejua mazuri na mabaya. Pigie Bwana makofi kwa ajili yake. Amen. Amen. Wa mwisho. The third one. Yes. Tena microphone hapa. Yes. Ni nani? Kijana ni nani?
Kijana. Mtu ambaye anatoka from childhood to adulthood.
To adulthood.
Yeah.
Okay. Pigia Bwana makofi kwa ajili yake. Lakini nataka kuongezea. Nataka niongezee yule pale wa kwanza, halafu nije wa pili, halafu nimalizie wa tatu. Si ni sawa sawa? Tunaweza kumweleza kijana kwa mambo yote hayo matatu ambayo yamezungumzwa hapa. Kwanza, tunaweza kumzungumzia kijana kwa kuangalia umri. Umri. Na amezungumza vizuri kwamba in between the age of 35 and below. Nowadays, hao tunawaita ni pre-youth ama teenagers. We can start from 15 years up to 18 years where they graduate and they become adults. Si ndio? Halafu tunaendelea na maisha ya ujana mpaka at the age of 35. Hapo katikati. Tukikuja kwa jibu la huyu kijana kwamba kijana ni mtu ambaye anajua mema na mabaya. Ni kwamba wewe kama ni kijana una uwezo wa kujichagulia ile njia unayotaka kufuata katika maisha. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? And that's why saa hii tumeintroduciwa CBC. CBC tuko darasa moja, lakini kuna wengine wanapenda kuchora, wengine wanapenda kuimba, wengine wanapenda kucheza kandanda, wengine ni kwa sababu at that age unaweza kujichagulia Mema na mabaya. Lakini Biblia linasema nini? Chagua mema ili uishi. Haya, umesema kijana ni? Yes, ni mtu ambaye anatoka childhood to adulthood. Kwa hivyo hapo katikati ameongeza kuna kipengee cha graduation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unafika unahitimu kutoka utoto unaingia katika ujana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu unapofika, wakati mwingi Waswahili husema ujana ni moshi, ukienda haurudi. Ni kwamba huu wakati ukifika, watu huwa wanaanza sasa kujiona, najiona sasa eh? Kama msichana alikuwa anavaa tu nguo akija kanisani, utamuona sasa anajifunika funika nguo, anaanza anakuwa ana funny walking styles. Kama ni kijana anakuwa na haya ambalo hata hujui lilitoka wapi. Wanatimiza kile cha Adamu na Hawa wakati walipokuwa wameasi. Mungu alipokuja kuwatembelea wao walijificha, na walipoitwa na Mungu wakasema, ndiyo tuko hapa Bwana, lakini tupo uchi. Na Mungu anawauliza, ni nani aliyewaambia mko uchi? Who told you that you are naked? Hutaambiwa na mtu kwamba umekuwa kijana, lakini ni nani atakayekwambia kwamba ukitembea hivi unaaibika? Unaanza mwenyewe. Kwa sababu gani? Unaanza kuona mabadiliko katika mwili wako ambayo si ya kawaida. In other words, hapo ndipo unaanza kujua kwamba umeanza kuhitimu kuwa kijana. And I'm glad because I'm speaking to the right people. Pigie makofi. Nitakuwa mbio mbio kidogo kwa sababu ya wakati. Now let's get the two types of youth. Aina za vijana. Na nitakuwa mbio mbio hapo, wacha niendelee mimi mwenyewe. Kuna aina mbili za vijana. Tayari tunajua kuna wa kike na wa kiume, si ndivyo? Si vijana wa, it's a common name, eh? Lakini unaweza ukawa kijana wa kike na ukawa kijana wa kiume, lakini hiyo haitoshi. Tunataka tuangalie aina mbili za vijana. Hapa nimesema nazungumza kuhusu vijana na ulimwengu wa sasa. So nataka tuangalie aina mbili za vijana. Tutaangalia vijana ambao hawajaokoka na vijana waliokoka, ama vijana wanaomjua Mungu. Vijana ambao hawajaokoka na vijana waliookoka, ama vijana wanaomjua Mungu. Na kwa sababu tuko kanisani na tumekuja katika mafundisho, I will not base my teaching on the other types of youth. Hao ambao hawajaokoka, maanake hawako hapa, ama wako? Kuna kijana ambaye hajaokoka hapa? Tumuombee sala toba, mchungaji yuko hapa. Kuna kijana ambaye hajaokoka? Nataka nisikie. Kuna kijana ambaye hajaokoka? Sote tumeokoka, tuseme amen. Sote tumeokoka, tuseme amen. Tuseme amen. So unaona hata wengine wana haya, maanake wanabahatisha. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. That is number one. Kwa hiyo tutaangalia vijana wa kuokoka. Tuangalie vijana wa kuokoka. Nataka niulize swali moja. Poleni, nitakuwa na maswali, ni kwa sababu mimi ni mwalimu, eh? Je, kuenda kanisani ni kuokoka? Si kuokoka. Mmekuja kufanya nini hapa? Kwa hivyo nyinyi hamjaokoka, eh? Acha nishuke. Je, kuenda kanisani ni kuokoka?
Hapana.
Si kuokoka. Je, kuenda kanisani ni kuokoka? Si kuokoka. Je, kuenda kanisani ni kuokoka? Ongea.
Wewe hujaokoka, umekuja kanisani. Kwa hiyo kuja kanisani ni kuokoka. Asante. Haleluya! Majibu yenu yako sahihi, na napenda vile mnavyoingiliana. Tafadhali fundi wa mitambo, na niletea kidogo, hainipi uhuru wa kutembea kwenda. Bwana Yesu asifiwe. That's why hata yule mlevi, hata yule mchawi wanapokuja kanisani ama wanapotaka kuokoka wanaanza kuja kanisani, si ndivyo? Wanajileta. Kama hawatakuja kanisani, watakuja kwa crusade. Kama hawatakuja kwa crusade, watapatikana kwa ushirika. Pengine kuna ushirika hapo, umeenda kutembelea. Asante. Kwa hiyo inawezekana 50% ya vijana ambao tuko hapa tukawa hatujaokoka. Vijana na ulimwengu, vijana na ulimwengu. Why am I saying so? Unajua Monday, Tuesday, mnajua kwa kanyimbo eh? Kwamba Monday up to Friday ni wapi? Saturday ni wapi? Nyumbani, si ndivyo eh? Sunday ni wapi? It's a lifestyle. If you go to Nairobi, unapata watu wanasema, "Oya buda, leo ni Sunday bro, twende kwa jaja," au sio? Wanaingia pale kanisani, but if you ask them, unawauliza, "Are you saved?" "Oh, mwanangu, not really." "Why are you here?" "Oh, mwanangu, si nimekuja kumwomba jaja mimi, kwani kuna shida hapo?" Kuenda kanisani sio kuokoka, lakini kuokoka ni kukubali na kuamini kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako baada ya kukiri kwa ulimi wako wewe mwenyewe. Wangapi walishawahi kuombewa sala ya toba? Nyosha mkono. I have a reason. Mchungaji, naomba ugeuze macho uangalie. You have got